Mwamposa amepigwa sana na ameumia. Nyumbani kumetanda hofu, kila mtu anahisi anaweza akafa.
Mwanadamu anaweza kuwa na nguvu za kupindua dunia, lakini kamwe hawezi kuwa na nguvu za kupambana na mzazi wake.
Kwa kuwa wamenikataa mimi kuwa mtoto wao, mama, naomba uniruhusu nipambane nao kama adui kwa ajili yako.
Ni chaguo rahisi kufanya maamuzi magumu. Unaweza kupambana au ukakimbia, kwa sababu muda hujali. Ni rahisi kusahau, kwa sababu leo yako inajengwa na jana. Jambo la muhimu, pambana kama kesho haipo.
Oya, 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 baba mlezi, si ndio mimi? Sasa ndio nimefika.
Chapo.
Hii hapa. Oya, sikiza. Mbona kama meza haina kitu? Mbona kinyonge?
Zela Town.
Oya. Baba mlezi, si ndio? Oya, sikia, meza ichafuke hii.
Unafanyaje?
Sijui mabeseni, sijui ni mandoa, sijui manini. Mpaka sasa hivi. Oya, hii hapa. Teni ishe.
Zela Town.
Meza ichafuke sasa.
Jambo, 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 kubali.
Chapo. Sasa, sasa. Ala.
Fresh.
Jamani, Champo. Ni wewe?
We nani?
Jamani, mi Sabrina bwana.
Sabrina?
Eh, Champo.
Sabrina gani?
Jamani, tuliosoma wote jamani.
Mbona tumesoma wote wewe?
Eh, Champo.
Mbona umenizidi umri bwana?
Amna bwana.
Sasa sikia.
Ah. Sasa nakuja, ngoja kwanza. Naacha kinywaji changu hapa, nakuja.
Ah, sawa. Pombe mimi nakuja.
Champo kweli.
Nani? Haina noma Sabrina.
Sabrina.
Kula pombe ni wewe.
Utanicheki.
Sasa
Champo umerudi?
Hebu ngoja tena. Wewe nani wewe? Kijiji chetu kimekupendelea, yani kimekupenda.
Mitungu Champo, umesahau?
Tungu. Ah, Tungu tumesoma wote. Ulikuwa shule una akili. Ndio ulikuwa una akili bwana. Sema umeona Mungu alivyo sasa akupi vyote. Alikunyima akili ila Tungu. We baba. Tu.
Wewe. Wewe shamba huo mimi mpaka huko. Aisha mabuba, makofi, maishisi.
Basi. Basi baba, basi.
Baf, toka hapo.
Mwenyewe wewe ndo kusema ujue. Sasa mbona kama unataka kuondoka sasa? Unataka kunipa kumbati. Wewe pia umenisukuma.
Inaonekana ameumia sana sehemu za mbavu na anapumua kwa shida kweli kweli. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini nimeshindwa. Tusubiri tu miujiza ya Mungu.
Wewe ni daktari wa wapi unayeamini miujiza? Eh?
Unajua kwa sababu gani mama?
Kwa sababu gani nini?
Huyu asiporejesha fahamu zake mpaka kesho, na kuhakikishia hutaona siku inayofuata.
Hivyo ni daktari gani? Tumekupa hospitali kubwa hapa mjini, alafu anaanza kuniambia mimi mambo ya miujiza kweli? Mwanangu mimi apone kwa miujiza kweli?
Naombeni mnisamee mama zangu. Nitafanya kadiri niwezavyo nihakikishe kesho anapata fahamu.
Ndete, tafuta vijana wakueleze habari zote za mtu aliyemfanyia hivi ndugu yako. Haraka.
Toka nje. Nje.
Mdogo wangu,
Unafanya nini hapa?
Ona hii.
Mashamba ya chai?
Ukombozi wa biashara yetu.
Kivipi?
Juzi mashamba ya gomba na chai yamechoma moto na mamlaka zimeanza kufuatilia. Nimeandaa mkakati. Tutalima ganja na gomba kwa siri sana katikati ya mashamba ya chai. Nataka kumpa mzee hili pendekezo.
Nini wewe?
Baba, nimepata wazo. Katikati ya shamba la chai tutatafuta vitaru ambavyo vitaru tutaweka bangi pamoja na mirungi.
Bangi na mirungi?
Ndiyo baba, naomba usio na wasiwasi. Kipindi cha uvunaji tutavuna vyote kwa pamoja, hata kuna usafirishaji hivyo hivyo, kwa sababu hakuna ambaye atajua. Lakini baba, hii yote itakuza biashara zetu.
Yaani nimefurahi sana. Ndugu wako amekuja na wazo zuri sana.
Mpango gani?
Huu hapa na wewe pitie uangalie. Anasema katika mashamba yetu haya tutafuta vitalu, kati ya mashamba haya tutapandikiza bangi pamoja na mirungi. Na hivi vitu hivi tutavuna pamoja na tunapovuna chai. Na wakati wa kusafirisha.
Ni mengi sana yametokea kati yetu. Ila siwezi beba maumivu ya kukupoteza. Wanasema mkubwa akosei, na wengine wanasema mdogo akikosea ni sababu ya utoto. Yote hii ni kutafuta msamaha tu.
Nitalipa kisasi kwa yeyote aliyefanya hivi.
Wewe cheupe dawa wewe hilo mbaya, hilo mbaya.
Champo, champo, champo.
Basi basi. Fatu wewe cheupe dawa wewe hilo mbaya, hilo mbaya.
Champo, champo, champo.
Macho yangu.
Yaani kukaa kote mjini huko umeshindwa kujifunza maneno mazuri ya mapenzi eti barafu wa macho yangu.
Ah, basi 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 basi. Nyinyi mnadhani huko mjini tunajifunza mambo huko ni pirika pirika. Basi barafu wa mtima nyongo.
Umeelewa?
Wewe Champo, hawasemi hivyo, wanasema barafu wa moyo wangu.
Mwambie.
Wewe cheupe. Cheupe dawa mimi siongee na wewe. Alafu unajua wewe mimi nakumind kinoma noma.
We.
Kwanza wewe nani? Kwanza mimi siongee na wewe, naongea na Fatu baby.
Sokapo hapa. Ugwe. Naomba unisaidie ndugu yangu. Unibebepo hata gunia hizi tatu. Yaani utakuwa umenisaidia sana.
Fatuma, sio kwamba mimi sitaki. Tatizo ni usafiri, alafu unajua kabisa kwamba lile pikipiki langu ni bovu, ni bovu, haliwezi likabeba mzigo.
Wewe tulia, achana na pikipiki yake la urithi. Kwanza ni la urithi cha kwanza. Amna
Wewe naye ukae kimya, huna msaada wote hapa kwangu.
nyinyi si mnataka kubeba mpunga.
Sasa unataka kubeba na hilo kichwa lako au?
Najua ili ndonga unalipenda ilitokea shule, ila sio hili naelewa. Fatu bebe, sikia mimi nataka nikupe ofa. Upeleke mpunga na ndinga yangu.
Champo. Champo ulini gari ungwe.
Tatizo hichi kijiji hamnaga, yani mjawahi kuaga.
Soka hapo hapo.
Hamjawahi kuaga na maendeleo na watu wakawa na sasa mimi nina ndinga. Sikiza nikwambie. Kwani wewe hujamwambia? Mbona wewe una roho mbaya sana wewe na ameniona mimi. Unamwona ana tabia za kinani nani? Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi sasa? Angalia wewe cheupe dawa. Na nikimkamata yule unakuwaje na mazoea na watu wa vile wewe kutoka lini ukawa na mazoea na watu weupe weupe kama wale?
Acha habari za cheupe.
Chukua kitu, chukua peleke mzigo na unadhani mimi sina gari nalo mimi nimekuja na drive mwenyewe kama
We champo tunguru ungwe champo.
mtulia bwana, mimi ndo naye kuweza, hamna mwingine. Sasa tunafanyaje? Shika shika shika, huu hakika sasa chukua. Sasa
We champo bwana.
njoo bwana, chana cheupe dawa hiyo ile. Mtende.
Asante. Sekela. Mama Ntuli. We Sekela.
Nini?
Kabla sijaanza kula nilikuuliza, kwa nini chakula hakina mboga ili hali niliacha pesa?
Umesahau ni mara ngapi nimekuambia unipe pesa ya lotion na mafuta yangu ya nywele? Afu kwa pesa gani ulionipa? Pesa ulionipa nimeishia kununua mafuta tu, haijatosha chochote.
Aya, mpisheni mtoto ajisomee.
Wewe hivi uko shuleni kwenu hamsomi mpaka uje nyumbani utusumbue hapa?
Wewe unaenda wapi?
Ngomani.
Ugumu. Pesa haiwezekani, bado nang'ang'ania tu na kaza ubongo. Piga pombe za bure, kula nyama za bure, unarudi kwenu
Za asubuhi baba.
Salama mama. Umeamkaje?
Salama kabisa.
Shikamoo.
Marahaba. Mwenzio yuko wapi?
Mwenza Champo. Na mimi ndo nitaka nikuulize wewe kwa sababu huku nimelala mwenyewe. Nikajua labda kuna chumba kingine.
Sasa oyo oyo oyo.
Sampo. Umelewa?
Oyo aitikeni hata kidogo.
Na umelala wapi?
Bichapo nini mimi sijaelewa. Yako fiti, yako mtu anaelewa mjue angasongee Kienglish. Yuko buheri wa afya.
Champo. Gari iko wapi?
Gari gari gani? Gari gani?
Mwanamke wa ndoto zangu, malkia wangu, Hidaya, uhali gani mama? Nisamehe kama nimekuja vibaya. Wewe ni nuru imulikayo maisha yangu.
Nditi, naomba uniache. Nditi, naomba uniache.
Wewe mwanaharamu.
Nditi. Nditi, kama daktari.
Baba, daktari ameondoka tangu alfajiri leo.
Baba.
Baba. Baba.
Sampo, gari ya mwenzio umeweka wapi?
Gari iko wapi Champo gari?
Gari gari gani? Gari gani?
Unasemaje?
Kwa hiyo ukachukua gari ya mwenzio ukaazimisha. Sampo.
Kwa hiyo changia mjukuu wako mpya mpita njia kwa taifa yako. Wewe relax bwana.
Champo, hivi nisikilize Champo. Hivi unajua ulichokifanya? Unajua ni matatizo ya kiasi gani unataka kunipa kwa kuwa hilo gari kulikulipeleka Champo? Unalielewa?
Wewe unajua mapenzi wewe, wewe unajua mapenzi wewe.
Champo, si mwanangu anakuja serious, gari iko wapi Champo?
Inakuja nimempa.
Champo gari.
Unataka kunipiga bibi suna bibi Sampo. Wewe kijeba.
Dokta, dokta.
Kijeba.
Babangu ana hali mbaya. Ameanguka ghafla na amepoteza fahamu.
Bwana sio mbali kwao wewe mwelekeze bwana wewe.
Tunaomba msaada wako. Babangu ana hali mbaya.
Wewe ukisaidia babake ujue ndo kama mahali hivi.
Nakuomba dokta.
Gari hapa sikiza Champo,
Nenda bwana, nenda.
Dokta, nisaidie, nisaidie dokta. Nisaidie dokta.
angalia basi na mimi jana simu yangu Champo.
Dokta, dokta twende.
Mzee wangu, unajisikiaje?
We ni nani?
Naitwa Bunji, ni daktari.
Hali yake ikoje daktari?
Kwa sasa yuko sawa mama. Ni alipata tu mshtuko kidogo, lakini Mungu ni mwema, Hali yake itakuwa sawa. Mzee wangu, nimeambiwa kwamba una dawa za pressure. Kitu ambacho naweza kukushauri ni kuzizingatia na kunywa dawa kwa wakati. Ni kitu pekee ambacho kinaweza kusaidia usiweze kupata mshtuko kama huu tena. Kwa hiyo nakuomba zingatie dawa mzee wangu. Yeah. Atakuwa sawa, msijali.
Asante.
Yeah. Kwaherini.
Bunji, mimi ningesema tu asante sana na Mungu akubariki.
Usijali. Lakini Hidaya,
Be,
babako atakuwa salama. Muhimu tu ni kufuatilia yale maelekezo yote ambayo nimeweza kuyatoa pale. Itamsaidia sana.
Bunji, yule sio baba yangu. Yule ni mume wangu.
Mwanaume gani huwezi kumtunza mke? Maisha mabovu, kula yenyewe tu ya tabu.
Afu usinitibue. Jiandae na kusubiri twende shambani.
Sehemu kubwa ya mavuno yako unampelekea shemeji yako, ale, ashibe, atambe na dada yako.
Lile gari ni la mtu aliyetuvamia na kumuumiza Mwamposa, na aliyefanya hivyo ni huyo hapa.
On standby and action.
Inaniuma sana. Kila tunapokuja kushuti lazima gari ikwame.
Saa 6 hii na nusu inaenda saa 7. Safari yetu ni masaa 3 mpaka kufika hapa, inamaanisha ni saa ngapi hiyo? Saa 9. Kesho nataka tuamke asubuhi tuanze na
Bunji mwenyewe anapambana pale, yani Bunji timu Bunji pale.